Kathryn Kuhlman. Catherine. Yule Catherine alikuwa mhubiri, lakini alipofika mahali akaja akakutana na mwinjilisti fulani. Yule mwinjilisti anaitwa William, alikuwa na mke wake. Yule mwinjilisti akampenda Catherine. Kwa hiyo Catherine akaolewa na mume wa mtu. Hiyo ni mbaya, sema mbaya kabisa. Akaolewa na mume wa mtu, kwa hiyo akavunja ndoa ya mtu. Na alikuwa ndani yake na kitu cha kimungu, kile kitu kikafa. Kwa hiyo aliyekuwa akihubiri ni William peke yake. Yeye anakaa tu kwenye benchi. Lakini wakati fulani akakumbuka kwamba Mungu aliweka ndani yake kitu. Maana yake akaanza kufanya uchaguzi. William ni handsome, ni mwanaume handsome, lakini Roho Mtakatifu ni wa muhimu zaidi. Kwa hiyo akafika mahali akasema, ninaachana na William, ninamrudia Mungu. Ninaachana na William, ninamtafuta Roho Mtakatifu. Na pale anasema kweli, ingawa nilimpenda William, lakini niliamua kumwacha. Akamrudia Mungu. Mungu akampa nafasi ya ngapi? Ya pili. Kwa hiyo akarudi kwa Mungu. Unajua kitu kimetokea? Unapozungumza kwa habari ya majenerali wa imani, watu waliotikisa dunia, huwezi kusema, huwezi kuwataja bila kumtaja yule Kathryn Kuhlman. Ni mama ambaye Mungu alimtumia kwa ishara na miujiza. Watu walikuwa wanakuja kwenye ibada zake usiku wa manane, ibada inaanza mchana, lakini watu wameshajaa kwenye ukumbi asubuhi saa 10 na ngapi, yani wamelala nje kwenye magari. Umeelewa kitu nazungumza? Akisimama hivi vilema wanatembea kule nje, sio huku ndani. Yaani mtu ambaye yuko kule nje unashangaa nasikia amenyanyuka. Alikuwa hatembei, anajikuta amenyanyuka. Unashangaa macho yanafunguka. Lakini moja ya siri yake, alitambua thamani ya Roho Mtakatifu. Alifika mahali akasema kuna mtu wa muhimu na wa thamani katika maisha yangu, jina lake anaitwa Roho Mtakatifu. Anafika mahali anasema sitaki mtu amuudhi Roho Mtakatifu, sitaki mtu amkorofishe rafiki yangu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alikuwa rafiki wa maisha yake, alikuwa mtu wa karibu yake. Na kwa sababu hiyo Roho Mtakatifu alikuwa anajifunua kwake kwa neno la hekima, neno la maarifa, kwa ishara na miujiza, unabii na kila kitu. Yaani kuna vitu vinafunguka ndani ya mtu kwa sababu ya nafasi aliyompa Roho Mtakatifu. Katika jina la Yesu, hizi ni nyakati za Roho Mtakatifu. Haya ni majira ya Roho Mtakatifu, majira ya sisi kuruhusu Roho Mtakatifu afanye kazi ndani yetu. Nani anaelewa kitu nazungumza? Natamani hicho kitu kiingie ndani yetu. Kwa hiyo ndio sababu kusudi langu leo, nataka ujue umuhimu wa ujazo wa Roho Mtakatifu, lakini nataka utoke hapo umejazwa Roho Mtakatifu. Nani anaelewa kitu nazungumza? Umeelewa umuhimu wa ujazo wa Roho Mtakatifu kama kiongozi, lakini nataka utoke hapa unanena kwa lugha katika jina la Yesu. Nataka utoke hapa umebadilishwa na Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Nani ameelewa kitu nazungumza vizuri? Kwa hiyo anasema mtapokea nguvu Roho Mtakatifu akishuka juu yenu. Sikiliza, Roho Mtakatifu hugeuza wanaume. Roho Mtakatifu hugeuza wanawake. Umeelewa kitu nazungumza? Matendo sura ya 2 mstari wa kwanza na wa 4, hata kwenye pamphlet lako imeonyesha. Biblia nimewaonyesha Roho Mtakatifu ni ahadi, na ninataka niwaonyeshe Mungu ni mwaminifu. Hebu fanya mkono hivi, sema Mungu ni mwaminifu. Sema akisema amesema, akiamua ameamua. Sema katika jina la Yesu, amen. Kwa hiyo nataka nizungumze, Roho Mtakatifu ni ahadi ya Baba, na moja ya kitu Baba anasema kwake hakuna kivuli cha kugeuka geuka. Nani ameelewa kitu nazungumza? Maana yake kwa Mungu hakuna kivuli cha kugeuka. Lakini Biblia inasema Mungu sio mtu aseme uongo. Narudia tena, Mungu sio mtu aseme uongo. Ikiwa ameahidi lazima atekeleze. Ikiwa amesema lazima afanye. Na mimi ninaamini katika jina la Yesu lazima ujae Roho Mtakatifu. Lazima watu wajae Roho Mtakatifu. Lazima watu waondoke na kitu ndani ya Roho Mtakatifu. Biblia inasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali, angalia kule, walikuwako wote mahali. Ehe, kinatokea nini? Kukawa ghafla, ehe.
Uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kwa kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa. Alafu nini kinatokea? Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana, kama ndimi za moto, Kila mmoja wao, kama Roho alivyowajalia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo maana yake ni Roho akiingia ndani yako anakujalia kutamka. Roho aliposhuka ndani ya Elizabeth, uliona unabii aliyoutoa pale? Sio yeye alijifanyisha. Mariamu alipotokea tu pa ghafla, Elizabeth akajazwa Roho Mtakatifu, akaanza kuzungumza vitu havielewi. Nani anaelewa kitu nazungumza? Haihitaji kujifanyisha, inamhitaji Mungu kutawala maisha yako. Haihitaji kujifanyisha. Kuna mtu anasema itakuwaje? Ni rahisi tu, amini. Jiachie tu mbele za Mungu. Itakuwaje? Sio kazi yako. Kama vile mtoto anapokutana na mama yake ananyonya, ndivyo hata wewe utajaa Roho Mtakatifu. Hivyo hivyo. Maana yake walikuwa wamekaa mahali pamoja, hawakujua kama kuna kunena. Sikiliza, tunaojua kuna kunena ni sisi, ila wao hawakujua. Hawakujua Roho akija itakuwaje, ila wao walikuwa tayari. Yesu anawaambia msitoke, wakakaa watu 120 usiku na mchana wanaomba, usiku na mchana wanamwadhimisha Mungu. Na ilipotimia siku ya 50 tangu kufufuka kwa Yesu, maana yake siku ya 10 tangu kupaa kwa Yesu Kristo, Biblia inasema ghafla. Hebu sema ghafla. Maana yake Roho Mtakatifu hakuongea na mtu, hakuzungumza na mtu. Ghafla. Sio Nimrod atawajaza Roho Mtakatifu, sio mchungaji anawajaza Roho Mtakatifu, sio maamuzi ya mhubiri, sio maamuzi yako, ila utayari wako na maamuzi ya Mungu unajaa Roho Mtakatifu. Kuna mtu anaelewa kitu nazungumza? Anasema ghafla kutoka mbinguni, toka mbinguni uvumi, watu wakajaa Roho Mtakatifu, watu wakaanza kunena kwa lugha mpya, watu wakabadilishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wakabadilishwa. Na nataka nikuambie, Roho Mtakatifu anapoingia, sawa sana kitabu chako, watu wanabadilishwa. Roho Mtakatifu anapoingia ndani ya watu, ndio sababu mhubiri akasema watu wanakunywa pombe wanabadilika, alafu umejaa Roho Mtakatifu unabaki yule yule. Nasema Roho Mtakatifu akiingia ndani yako hutabaki yule yule. Nasema lazima kitu kifanyike ndani ya mtu, lazima badiliko litokee. Nani anaelewa kitu nazungumza? Sema katika jina la Yesu, Roho Mtakatifu juu yangu ni badiliko la lazima. Nani anaamini hivyo kwamba maisha yake hayatabaki yale yale? Umeelewa kitu nazungumza? Lakini Paulo alipokaa na kanisa la Efeso aliwaambia msilewe kwa bali mjazwe. Umeelewa? Anasema msilewe kwa mvinyo, lakini mjazwe Roho Mtakatifu. Maana yake ni nini? Roho Mtakatifu aingie ndani yako, alafu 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 aingie ndani yako, na aendelee kuingia ndani yako. Natangaza, hamnielewi. Roho Mtakatifu ni mkubwa mno kiasi kwamba anaweza kuingia mara moja ndani yako. Maana yake anaingia na kesho anapaswa kuingia, anabadilisha kitu. Kesho kutwa anaingia, anabadilisha kitu. Anaingia tena, anabadilisha vitu. Ni mkubwa mno, huwezi kumaliza mpaka siku unaondoka duniani. Ni mkubwa mno. Ndio sababu anasema usilewe kwa mvinyo, lakini jazwa Roho Mtakatifu. Nani anaelewa kitu nazungumza? Maana yake ni nini? Kulewa inaanza kidogo kidogo. Unaanza glasi, baadaye unajikuta chupa. Unatoka chupa moja unajikuta chupa mbili. Unatoka mbili unaenda tatu. Unatoka tatu unaenda nne, mpaka crate. Maana yake ni nini? Mpaka unaanza kukalia crate. Mwanzo ulikuwa unayumba, sasa hivi uyumbi. Unakunywa tu. Maana yake ni nini? Roho Mtakatifu anaingia ndani yako hivyo hivyo. Kwa kadri unavyotengeneza mahusiano, kuna namna anajiongeza, Alafu anakufunulia kitu kipya, alafu anajiongeza, anakupeleka level nyingine, anajiongeza, anakupeleka level nyingine. Kwa taarifa yenu, hauwezi kumjua Mungu isipokuwa kwa Roho Mtakatifu. Yaani Roho Mtakatifu ndiye anayenyanyua wanaume, anawaweka level hii, alafu anawatoa hapa, anawapeleka level nyingine, anawatoa pale, anawapeleka level nyingine. Kwa kadri unavyojaa, anakuhamisha level nyingine, kimamlaka level nyingine, kwa nguvu za Mungu level nyingine. Jana ulikemea pepo kwa masaa mawili, leo hii unakohoa pepo anatoka, amekupeleka level nyingine. Unasema hey, pepo anatoka kwa sababu level nyingine. Anabadilisha level za wanaume. Napozungumza wanaume namaanisha watu wote. Si unajua eh? Biblia ikisema wanaume inamaanisha hapo hapo wanawake tayari wako hapo. Kwa hiyo wanawake msikasirike. Mkisikia Roho Mtakatifu anabadilisha wanaume, maana yake na wanawake wako hapo tayari nishawataja. Umeelewa kitu nazungumza? Roho Mtakatifu ndiye anayebadilisha watu. Ngoja niwaambie, kuna level hatuzijui, kuna vitu hatuvijui. Na kwa sababu hujui, unaridhika na hapo ulipo. Unafikiri hapo ndiyo maisha yalivyo. Sivyo maisha yalivyo. Mwanzo wakati watu wakitumia zile simu za mirara, ungewaambia kutakuwa na simu za kufanya hivi, angekwambia haiwezekani. Kwa nini? Akili yake ilikuwa inajua simu za minara. Lakini mwanzo wakati watu wakijua zile simu za kuzungusha za kina Mzee Nkia za kufanya hivi, ungewaambia ungetembea na simu mkononi ukaende nayo, asingekubali. Hata leo kuna mahali upo unafikiri hapo umefika, na kuambia haujafika, kuna mahali pa kwenda. Kuna watu wamelala chini kama Elia, wanasema Bwana uniue, lakini nataka nikwambie kuna mahali pa kwenda mbele yako. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapoingia analeta badiliko. Hebu sema badiliko. Badiliko la kwanza analotoa, anaondoa hofu, anajenga ujasiri. Anaondoa hofu, anajenga ujasiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana 20:19 anasema hapa tunawaona wakiwa walipokuwa sio majasiri, kama inavyoonyesha ubaoni. Anasema hivi, ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, anasema milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Akaja Yesu akasimama katikati yao, akawaambia amani iwe kwenu. Umeshawaona eh? Hao watu walikuwa na nini? Na kwa sababu ya hofu wamefanyaje? Wamejifungia, wana hofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana hofu. Haya, mstari unaofuata Matendo 4:13 inasemaje? Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana, na kuwajua ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa. Rudia tena hilo neno. Rudia tena hilo neno. Rudia tena hilo neno. Endelea mbele. Wakatambua kwamba hawako peke yao. Hawa sio watu tulikuwa tumewazoea. Lakini wakati Yesu anawatokea kabla hawajajazwa Roho Mtakatifu, walikuwa na hofu. Walikuwa wamejifungia mahali, wana hofu, wana mashaka. Hawajui itakuwaje, hawajui kesho yao itakuwaje. Walikuwa na aibu. Lakini walipojaa Roho Mtakatifu, watu wale wale walikuwa na hofu, watu wale wale walikuwa na mashaka, lakini wakiwa na Roho Mtakatifu, Biblia inasema walionekana hawako peke yao. Walistaajabu walipowaona, walipoona ujasiri wa Petro na Yohana, na wakiwajua kwamba ni watu wasio na elimu na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba hawakuwa peke yao, lakini walikuwa na nani? Walikuwa na Yesu. Nilipokuwa Arusha niliwapa mfano wa mzee mmoja anaitwa Smith Wigglesworth. Smith. Huyu Smith alikuwa na kigugumizi. Alikuwa hawezi kuongea. Yaani, okay, alikuwa ni mtoto wa familia maskini. Ametokea katika familia maskini, alikuwa maisha yamempiga. Kwa hiyo kazi yake ilikuwa ni kuchimba makaa ya mawe.
Alianza hiyo kazi akiwa na miaka 9. Alikaa Uingereza lakini hajui Kiingereza. Umeelewa kitu nazungumza? Akaoa mwanamke, yule mwanamke ndo alikuwa anafanya huduma, lakini Smith alikuwa hawezi, na kigugumizi kilikuwa juu yake pia. Lakini siku moja akaenda mahali kwenye kanisa, akakuta fundisho la Roho Mtakatifu. Akasema hichi kitu nakitaka. Akakwambia alipojazwa Roho Mtakatifu akabadilishwa. Aliporudi kwenye huduma ya mke wake, ghafla mke wake alipomtazama mume wake akasema huyu sio Smith ninayemjua. Aliona mtu mwingine akasema huyu si mume wangu. Aligundua kuna kitu kingine kimetokea ndani ya maisha ya yule mtu. Na yule mzee Mungu alimtumia kwa ishara na miujiza. Nikaanza kukwambia miujiza iliyofanyika katika huduma yake. Watu ambao walishindikana mahospitalini. Nakumbuka mama mmoja ambaye alikuwa hospitali imeshindwa kumtibu, ni bibi, mifupa yake ni mzee, kwa hiyo mifupa haiwezi kuungana. Kwa hiyo akaambiwa ni kitandani. Alafu mume wake pia alikuwa ameparalyze miaka 5 yuko kitandani. Yeye yuko kwenye wheelchair. Mwanamke ambaye alikuwa ndo anafanya fanya kazi amevunjika. Mchungaji wa yule mama ndo akaenda kwa Smith akamwambia. Smith alipoenda aliwaambia tu, mnaamini Mungu anaweza kuwaponya? Yule mama alianza na yule baba. Yule baba kwa sababu amekaa miaka 5 chini, hana matumaini, akamwambia siamini. I don't believe. Akakataa kuamini. Akamfuata yule mama akamwambia unaamini? Yule mama akasema ninaamini. Aliweka mikono pale pale pale, mifupa ikaungana. Mifupa ambayo hospitali ilishindwa kuunga, pale pale mifupa ikaungana. Yule mama akanyanyuka. Aliponyanyuka kutembea, mume wake kuona hivyo akapiga kelele, akataka na yeye, akamwambia tubu. Na kweli Mungu akamnyanyua na yeye. Kwa hiyo miujiza aliyofanya Smith katika maisha yake ni mikubwa. Katika maisha yake wamefufuka zaidi ya watu 20. Sizungumzi misukule, nazungumza watu waliokufa. Wamenyanyuka zaidi ya 20. Mmoja ya mtu aliyenyanyuka katika huduma yake aliyekufa, mke wake. Mke wake alikufa, wakamletea. Alipoletewa kwamba mke amekufa, akaingia naye chumbani, akamfufua, akaweka mikono juu yake, akamwambia amka. Mke wake akaamka. Wakaongea. Mke wake anamuuliza Smith, sasa unafanya nini? Muda wangu umeisha. Siku ile wakaongea, alafu akamruhusu akafa. Unaweza kuona watu waliogeuzwa namna hiyo. Maana yake nataka niwaambie kuna kitu kikubwa tunakiacha. Kuna kitu kikubwa ambacho kinapoingia ndani ya watu, watu wengi wanajipima jinsi walivyo. Acha kujipima jinsi ulivyo. Nataka kusema kuna mtu akiingia ndani yako, huduma yako inabadilika. Natangaza kuna mtu akiingia ndani yako, mahali paliposhindikana panawezekana. Huduma iliyo inanyanyuka. Nataka niwaambie, mahali heshima imeondoka, heshima inarudishwa na Roho Mtakatifu. Alimnyanyua. Nimejaribu kusoma kwa habari ya majenero wa imani. Kuna mtu anaitwa William Branham. William Branham, mtu ambaye Mungu alimtumia kwa miujiza mikubwa sana. Mtu amegongwa na gari, ubongo unashuka kule, anaenda anamshika, anamwombea yule mtoto, alafu mtoto ananyanyuka, anaamka. Najua hata mpaka hapo akili yako haitaki kukubali kwamba mtu anagongwa na gari alafu mtumishi wa Mungu. Lakini hilo jambo aliliona miaka 3 kabla halijatokea. Nazo shuhuda za watu ambao Mungu amewatumia, ambao ni wa kipindi chetu, sio kipindi cha Biblia. Nazungumza wanaume walioishi kipindi chetu ambao Mungu aliwatumia. Mungu hana upendeleo. Nasema Mungu hana upendeleo. Kama Tanzania Assemblies of God itamtaka Roho Mtakatifu, Mungu hana upendeleo. Kama Roho Mtakatifu alibadilisha maisha ya watu, Mungu hana upendeleo. Hata sisi anaweza, hata wewe anaweza kufanya kitu ndani yako. Sema amen. Kuna mtu anaelewa kitu nazungumza? Hao watu walibadilishwa. Lakini unamhitaji ni kwa kiwango gani unamhitaji Roho Mtakatifu? Roho Anapoingia ndani ya mtu anaondoa ubinafsi, analeta umoja katika upendo, anaondoa ubinafsi. Tuna kanisa la ubinafsi, tuna kanisa la watu wanaangalia maslahi yao. Maana yake tuna kanisa la watu wanalinda falme zao, hawamtumikii Mungu, wanajitumikia wao. Umeelewa kitu nazungumza? Yaani maana yake wakikaa mahali, nataka niwaambie watu wa kati, kanda ya kati, hatuwezi kutanguliza maslahi yetu tukafanikiwa. Lakini tutakapotanguliza ufalme wa Mungu, Mungu atatubadilisha. Mungu atatuinua. Unajua kila tunachokitaka kipo ndani ya Roho Mtakatifu. Mathayo 20:21 na ule mstari wa 24a. Tuanze 1 2 3. Agiza kwamba hao wanangu wawili waketi mmoja mkono wa kuume na mmoja mkono wa kushoto katika ufalme wako. Ehe. Wakawakasirikia wale ndugu wangapi? Kwa hiyo unaweza kuona hao, huyu ni mama yake wakina Yohana na Yakobo. Unaweza kuona kila mtu anapambana na maslahi yake. Hata hao wengine wanakasirika bure kwa sababu na wao walitaka, wakaona huyu amewahi. Sijui kama tunaelewana. Kwa hiyo unakuta watu hawako kiufalme, wako kibinafsi. Mtu kaanzisha kanisa hapa, mwingine yuko kule, wanaanza kugombana. Umekuja kuingia kwenye ufalme wangu, umekuja kwenye eneo langu. Na mimi nawauliza, mmeshawamaliza hao watu? Kwa mfano hapa Dodoma, Dodoma watu wamehamia kiasi kwamba hamuwawezi. Lakini unafika mahali watu wamekamata maeneo kwamba hapa kwangu, hapa usije. Huku watu wanaendelea kufa kwenye dhambi. Dodoma inahitaji Roho Mtakatifu. Iringa inahitaji Roho Mtakatifu. Morogoro inahitaji Roho Mtakatifu. Manyoni inahitaji Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu akiondoka, akiingia, kuna vitu ambavyo tunavifanya vitakuwepo. Kuna kesi zinaenda kwa uangalizi, kuna kesi zinaenda jimboni, hazitakuwepo. Tunahitaji Roho Mtakatifu. Niambie amen. Wale mabinafsi, wabinafsi sasa hivi wamebadilika. Na jamii ya watu waliookoka, walioamini, walikuwa na moyo mmoja, walikuwa na roho moja. Alafu wala hapana mmoja aliyesema kuwa kitu chochote alichonacho ni mali yake mwenyewe, lakini bali walikuwa na vitu vyote shirika. Nini kimetokea? Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Roho Mtakatifu amebadilisha misimamo. Roho Mtakatifu ameng'oa ubinafsi wa watu uliokuwa ndani yao. Sijui kama tunaelewana. Lakini Roho Mtakatifu, jambo la tatu, onyesha, anabadilisha udhaifu kupeleka kwenye nguvu. Watu dhaifu wanabadilishwa. Mimi ninayezungumza hapa nilikuwa siwezi kuongea. Nilikuwa siwezi kusimama mbele za watu. Mimi mpaka naingia sekondari nilikuwa siwezi kuombea chakula. Kile chakula. Mpaka ikafika mahali wakasema sasa hamli chakula mpaka muombe. Kwa hiyo tulijifunza kuomba kwa kunyimwa kula chakula. Sasa ili ule chakula lazima muombe. Kwa hiyo mimi nitafute katekisimo. Na ile sala sintaisahau. Njoo kwetu Bwana Yesu, uwe mgeni wetu, ubariki chakula hiki. Amen. Hiyo sala ilibidi nijifunze kwa nguvu. Nilikuwa nawashangaa watu nikiwaona wanaomba. Nilikuwa namwangalia kaka yangu nashangaa anaweza kuomba. Najiuliza inawezekanaje mtu anaweza kuomba? Unaelewa kitu nazungumza? Maana yake Roho Mtakatifu anabadilisha watu kutoka unyonge anawapeleka kwenye nguvu. Matendo 5:15, 1 2 3 soma. Nini kimetokea?
Sema Roho Mtakatifu. Mtu yule yule, watu wale wale wameshindwa kuponya mtu mmoja. Watu wale wale sasa hivi sio kwamba wanaombea watu, kivuli kinaponya watu. Kwa hiyo issue sio kivuli, issue ni kile kilichoingia ndani yao. Watu wale wale walikesha. Watu hao hao, yamkini kuna mtu amekata tamaa ya huduma. Yamkini kuna mtu amekata tamaa ya nafasi alionayo, anataka kuacha. Nataka kusema hutakiwi kuacha, unahitaji Roho Mtakatifu.
Amen.
Kuna mahali umefika una malalamiko na unasema acha, kwani mimi nilizaliwa nayo? Nasema huhitaji kuacha. Najua naongea na mtu, unahitaji Roho Mtakatifu. Unahitaji Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Nani anaelewa kitu nazungumza? Unahitaji Roho Mtakatifu. Katika njia kuu hutoa wagonjwa wanaoweka juu ya majamvi na magodoro. Petro akipita, ngaa tu kivuli kimwangukie, na kivuli kikimgusa mtu, mtu ananyanyuka. Nataka niwaambie kuna namna Mungu anataka kufanya kazi na sisi. Bwana asifiwe sana. Najaribu kuongea, kuna namna Mungu anataka kufanya kazi na sisi. Roho Mtakatifu anaposhuka, ambao hawajafikiwa wanafikiwa. Yaani maana yake nini? Mungu anaweka command ndani ya vinywa vyetu. Anaweka uwezo ndani ya injili zetu. Roho Mtakatifu ndiye anayegeuza lile neno okoka linaweza kuokoa mtu. Watu hawataokoka kwa sababu ya maneno ya Kigiriki tunayotumia. Watu hawataokoka kwa sababu ya encyclopedia na dictionary tunazotumia. Lakini watu wataokoka kama tumejaa Roho Mtakatifu. Watu ambao tunawataka milioni 9 na plus watapatikana kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kanisa la kwanza lilishuhudia ukuaji wa ajabu katika kizazi cha kwanza cha historia yake. Hata katikati ya mateso watu walipomwekea tumaini lao Kristo aliyefufuka. Kitabu cha Matendo ya Mitume kinaonyesha mwendelezo huu wa ukuaji. Nilisikiliza historia ya Yongcho aliyelala, yule mzee wetu. Kuna wakati kanisa kwa mwaka mmoja, ongezeko la kanisa la mahali pamoja, watu waliongezeka 100,000. Sasa hapo hatuzungumzi miaka ya wapi, tunazungumza mtu aliyefariki juzi. Mwaka mmoja kanisa la mahali pamoja, sema kanisa la mahali pamoja, watu wanaokoka laki ngapi? Moja kwa mwaka. Yaani hilo ni wanasema washirika wapya kwa mwaka 100,000. Kuna mtu anaelewa kitu nazungumza? Maana yake ni nini? Anayeleta wanaopotea, sema ni Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Unaweza kuona list siku ile ya Pentekoste moja, nini kimetokea Mwangomile? Siku ya Pentekoste moja, soma. Watu 3,000 walifanyaje? Waliamini siku ya Pentekoste. Watu wangapi hao? Injili inahubiriwa na nani? Na Petro. Petro aliyemkimbia nani? Mwanamke. Mnakumbuka? Alimkimbia nani? Alimkimbia nani? Alimkimbia mwanamke. Lakini leo hii naomba tena, sio mwanamke wa kipindi hichi, mwanamke wa kipindi kile. Unajua kipindi kile wanawake walikuwa hawahesabiwi. Yaani walionekana sio kitu. Na Petro amewakimbia mwanamke mara ngapi? Mara tatu. Leo hii Petro yule anahubiri Injili. 2. 1 2 3, soma. Yaani kanisa la Yerusalemu kila siku watu walikuwa wanaokoka. Sema kila siku. Kwa sababu Bwana akaliongeza kanisa kila siku kwa watu waliokuwa wakiamini. Namba 3, nini kimetokea? Namba, idadi ya watu walioamini. Na ukiendelea mbele hapo anasema na watu wengi Mafarisayo wakaitii imani. Mafarisayo wakaiogopa imani ya kina Petro. Sema Roho Mtakatifu. Namba 4, nini kimetokea?
Wanafunzi walitawanyika kwa sababu ya mateso na wakahubiri ule ujumbe katika Yudea, katika Samaria. Samaria ilifanyaje? Sema Samaria ilitikisika. Unaweza kuona kuna mtu alikuwa anaitwa Simon mchawi. Watu walisema huyo anafanya ishara kwa nguvu za Mungu anayetokea, anayefanya Mungu aliye wapi? Aliye juu. Yaani maana yake Simon waliona kwamba ni mtumishi wa Mungu aliye juu. Lakini injili ya kweli ilipoingia, nini kimetokea? Simon akaleta vibuyu vyake. Akasema hichi ninachokiona sijawahi kukiona. Nini kimetokea? Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna matusi tunatukanwa. Hatupaswi kutukanwa. Sijawahi kama nimesikika. Nasema kuna matusi tunatukanwa, hatupaswi kutukanwa. Lakini kama hatutajaa Roho Mtakatifu hatatutukana. Hii sauti. Kama hatutajaa Roho Mtakatifu, Bwana asifiwe sana. Namba 5, nini kimetokea? Maana yake hapa tunazungumza ongezeko la kanisa. Unaposoma hii sura ya 13, walipokuwa katika maombi, Roho akasema nitengeeni nani? Paulo na Barnaba kwa kazi ile niliyowatenga kwa ajili yao. Kwa hiyo tunaanza kuona safari ya kwanza ya Paulo kutoka nje, kutoka Antiokia, anatoka nje kwa ajili ya kuhubiri Injili. Kwa hiyo Injili inaanza kusambaa. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu ameshuka. Kuna watu wanasema nikipata vyombo vikubwa. Hauhitaji vyombo vikubwa, unahitaji Roho Mtakatifu. Kuna watu wanasema nikipata pesa, kuna watu nikipata, huhitaji pesa, unahitaji Roho Mtakatifu. Nataka nikwambie, ukiwa na Roho Mtakatifu pesa lazima zije. Hatuhitaji vyombo vikubwa, vyombo vikubwa vitakuja tukiwa na Roho Mtakatifu. Nani anaelewa kitu nazungumza? Watu wanasema tunahitaji marefari. Leo hii vijana hawawezi kuanzisha makanisa, wanasumbua kwamba nisaidie. Ukijaa Roho Mtakatifu utaanzisha kanisa. Nataka nikuhakikishie, utaenda mahali muujiza utafanyika. Unajua mimi nimesoma East kwa muujiza. Yaani nimeenda mahali Mungu akafanya muujiza kwa mikono yangu. Mtu akasema huwe kijana una kitu cha tofauti. Akaenda kulipa ada yangu Kenya. Nilikuta binti anaumwa. Nilipoweka mikono juu hivi, akaanza kutapika damu zaidi ya jagi zima. Yaani damu anatapika mpaka inatembea hivi. Yule binti anaaga na kufa. Nikasema katika jina la Yesu, hutakufa, utaishi. Utasimulia matendo ya Mungu. Na akaishi. Anko wake alipokuja akasema huyu kijana lazima ana kitu cha tofauti. Na akaenda kulipa ada yangu Kenya. Unaelewa kitu nazungumza? Maana yake kuna mtaji mkubwa unaitwa Roho Mtakatifu. Lakini watu wengi leo hii wanawaza pesa. Watu wengi leo hii wanawaza vitu vingine. Yaani unakuta hawawazi Roho Mtakatifu, hawawazi kujazwa Roho Mtakatifu, hawawazi kutengeneza mahusiano na Roho Mtakatifu. Hawawazi hicho, wanawaza kingine. Kuna mtu anaelewa kitu nazungumza? Hawawazi kingine. Nimejaribu kumfuatilia Yesu wakati akiongea kuhusu Roho Mtakatifu. Anaonyesha kwamba huyu Roho Mtakatifu atakaa ndani yenu, sio ndani ya kila mtu. Anasema dunia haiwezi kumpokea, lakini ninyi mtampokea. Dunia haiwezi kumfahamu, lakini ninyi mtamfahamu, kwa sababu atakaa ndani yenu. Kuna vitu atawajulisha, kuna vitu atawafunulia, kuna vitu atawafundisha. Kuna vitu hatujui, Mungu atatufunulia. Kuna siku moja nilipiga magoti, nikawa naabudu, nikashangaa Mungu ni kama amenihamisha. Kuna mazingira mapya, nasikia raha, mazingira ya raha, mazingira fulani nikayakuta. Umeelewa kitu nazungumza? Anayefanya hiyo kazi ya kufunua hivyo vitu ni nani? Roho Mtakatifu. Mimi nimeanza kufanya huduma na kuweka mikono juu ya watu wanapona nilipojazwa Roho Mtakatifu. Tulikuwa kwenye shule juzi, niliwaambia watu tulikuwa kwenye shule, ndio tena ile shule korofi iko Arusha. Watu walikuwa wanapigana. Hata mimi mwanzo nilishapigana sana huko.
Kuna kipindi tunapigana shule kwa shule, tulikuwa tunapigana sisi na Ilboru kwa sababu iko jirani na Ilboru, na siku zote tulikuwa tunawapiga Ilboru kwa sababu Ilboru ni watu wa AA, hawajui kupigana, wanawaza shule zaidi. Kwa hiyo tukiingia vitani tunawapiga. Okay, sijisifii hivyo, lakini tulikuwa tunapigana. Sijui kama tunaelewana. Lakini siku hiyo ndio tumeanzisha kikundi cha watu waliookoka. Tukawa tunaabudia chini ya mti. Usiku tunakaa, tunapiga magoti pale. Kuna kipindi siafu wako hapo na hawajatung'ata, tunamuomba Mungu. Sasa kiongozi wetu ambaye ni kiongozi wa idara sasa hivi ya uimbaji anaitwa Aaron Urio, katibu wa idara ya uimbaji, ambaye pia alikuwa mvuta bangi kule Makumira, Arusha. Akafukuzwa shule bado wiki mbili afanye mtihani wa mwisho, wakamfukuza kabisa. Wakasema hata wiki mbili huji kufanya mtihani. Ndio akaja Ekenyo, yamkini alikuja ili anipate mimi. Ndio at least akanipata mimi. Kwa hiyo wakati tumekaa pale tunamuomba Mungu, yeye anaondoka, watu wakapiga kura, nani awe kiongozi? Kura ikaniangukia mimi. Nakumbuka nilisema mara tatu, siwezi, siwezi, siwezi. Nilijikuta niko chini, nimejaa Roho Mtakatifu. Na nena kwa lugha. Kwa taarifa yako, nilinena kwa lugha mwezi mzima. Kwa hiyo ikabidi nikae nyuma ya darasa kule kwa sababu siwezi kuongea Kiswahili. Na nena ndani yangu nikasema hichi kitu kizuri nilichokipata sihitaji kukipoteza, nahitaji kukitunza. Na nataka nikwambie, kutokea hapo maisha yangu yalibadilika. Mimi nilikuwa napata namba ya mwisho darasani, nilikuwa mwanafunzi wa mwisho mwisho, yani wale wa mwisho ndio nilikuwa mimi. Kwa taarifa yako, masomo yangu yalibadilika. Nikatoka mwanafunzi wa mwisho, nilipoingia form 4 nikaanza kupata A, nikaanza kupata B, lakini ukirudi nyuma nilikuwa napata F, nilikuwa napata D. Roho Mtakatifu akanitoa FD akanipeleka AB. Maana watu hawaelewi hichi kitu. Nikafaulu kwenda form 5, kwangu ilikuwa ni muujiza mkubwa. Nikasoma degree ya kwanza, nikasoma na ya pili. Nani? Roho Mtakatifu. Nilipoenda form 5, wengine walikuwa wanasoma sana, mimi nilikuwa nahubiri sana. Yaani mimi nilikuwa shuleni natoka naenda kuhubiri huko mitaani. Sheria za shule hazikuzuia mimi. Shule ilikuwa kurudi ni saa 12, mimi nakuja saa 3, walinzi wanafungua geti naingia, hawaniulizi. Kwa sababu nilikuwa nahubiri. Hapo shuleni tu nilipokuwa kuna binti alikuwa atembei, Mungu akamponya akatembea. Mnamzuiaje mtu kama huyo? Alitembea pale. Kuna binti alikuwa asikii, akasikia. Mpaka mkuu wa shule akaja kumtafuta, who is Nimrod? Wakati anatafuta who is Nimrod, nilikuwa nimefukuzwa ada, sipo. Unaelewa kitu nazungumza? Kwa hiyo ndio sababu hata walinzi walishindwa kunizuia. Inabidi nikija wafungue mlango niingie. Na wakati huo naletwa na wachungaji. Natangaza nini? Roho Mtakatifu ana uwezo wa kubadilisha maisha ya mtu. Roho Mtakatifu anaweza kugeuza ambacho hakifai kikafaa. Ni wakati wa kumtaka Roho Mtakatifu. Ni wakati wa kufungua moyo wako ujae Roho Mtakatifu. Biblia inazungumza kila mwenye kiu anajaa Roho Mtakatifu. Walikuwepo 120. Roho Mtakatifu aliposhuka 120 walijaa Roho Mtakatifu. Walikuwepo 120, Roho Mtakatifu akawajaza 120. Nataka niwaambie Roho Mtakatifu ni wa ajabu. Akijaza watu Dodoma, anajaza watu Dar es Salaam. Akijaza watu Dar es Salaam, anajaza watu Kilimanjaro. Akijaza watu Tanzania, anajaza watu Uganda. Akijaza watu Uganda, anajaza watu Marekani. Akijaza watu Marekani, anajaza watu Australia. Yuko kila mahali. Aina yake ya kufanya kazi ni ya ajabu mno. Kile unadhani kinaweza kumzuia, hakiwezi kumzuia. Mpe nafasi ndani ya moyo wako. Achia nafasi ndani ya moyo wako. Akiingia ndani yako maisha yanabadilika. Ulikuwa na hofu, hofu inaondoka. Ulikuwa huwezi kuponya, vilema watatembea kwa jina la Yesu. Hapo Dar es Salaam kuna binti aliletwa, haoni, hazungumzi. Niliweka mikono juu yake, alizungumza, aliona. Ni ushuhuda wa kweli. Kanisa lililotoka, alikuwa haoni, akaona, hazungumzi, akazungumza. Na ndio sababu naongea hadharani, kwa sababu najua hata media zinachukua. Kwa nini? Roho Mtakatifu ni yule yule wa kina Petro, yuko mahali hapa. Roho Mtakatifu ni yule yule aliyembadilisha Petro, yuko mahali hapa. Katika jina la Yesu, Nataka maisha ya mtu yabadilike mahali hapa katika jina la Yesu. Nataka huduma ya mtu igeuzwe mahali hapa katika jina la Yesu. Nataka aliyechoka ainuliwe leo. Nataka aliyechoka roho ishuke ndani yake imnyanyue katika jina la Yesu. Ezekiel akafika mahali akasema, roho alipokuja akaingia ndani yangu akaninyanyua. Ana uwezo wa kukunyanyua. Asiyetembea atatembea, asiyesimama atasimama, asiyezungumza atazungumza katika jina la Yesu. Pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu. Simama kwa miguu yako, pokea Roho Mtakatifu. Karabasaka, pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu. Nyanyua mikono yako juu, mwambie Bwana ninakuhitaji, mwambie Roho Mtakatifu nakuhitaji, mwambie Bwana nahitaji, jaza maisha yangu, geuza maisha yangu. Piga kelele mbele za Mungu katika jina la Yesu. Jioni ya leo kitu kipya kitokee ndani yako katika jina la Yesu. Zile huduma zilizolala ziamke katika jina la Yesu. Zile huduma zilizonyanyaswa ni wakati wa kuamshwa katika jina la Yesu Kristo. Kama hujawahi kukutana na Roho Mtakatifu, ni saa yako ya kukutana naye, ni saa yako ya kukutana naye, ni saa yako ya kuamshwa, ni saa yako ya kuamshwa katika jina la Yesu. Kanda ya kati amka katika jina la Yesu. Kanda ya kati amka katika jina la Yesu. Pokea ujazo katika jina la Yesu. Wanaume na wanawake, pokea ujazo. Ahadi hii ni kwa ajili ya Dodoma, ahadi hii ni kwa ajili ya Iringa, ahadi hii ni kwa ajili ya Morogoro, ahadi hii ni kwa ajili ya Manyoni, ahadi hii ni kwa ajili ya wasomi, ahadi hii ni kwa ajili ya wasiosoma, ahadi hii ni kwa ajili ya wanaume, ahadi hii ni kwa wanawake, ahadi hii kwa vijana, ahadi hii ni kwa wazee. Pokea rapasaka riposikata leko tandarika